Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu kemkem za kimichezo pindi ambapo zinapokuwa zikiweza kujiri, zinakuwa zinakuweza kukufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Na sasa ili ziweze kukufikia moja kwa moja kwenye simu yako, basi ya kupasa kuweza kufanya jambo moja muhimu kabisa, jambo la kibabe kabisa, ni kubonyeza alama nyekundu iliyoko hapo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka unakuwa unapata taarifa muda wowote saa 24 popote ulipo duniani, taarifa zinakuwa zinakufikia mubashara kabisa, bila kuanza kusubiri ama kuanza kupepesa ama kuanza kuzitafuta mahala kwingine. Ni mahala sehemu moja tu unapata taarifa zote kemkem za kimichezo kuhusiana na chama lako pendwa ambalo ungependa kulifahamu kuhusiana na taarifa ambayo inazungumzika kwa wakati huo. Bana, pia una nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu katika upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu pindi ambapo tukiweza kujuzana mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo. Bana, unafahamu kuhusiana na Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania, ukiweza kushuhudia wakiendeleza ubabe wao ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Sasa hivi wapo juu ya msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania wakiendelea kuweza kutafuta ubingwa wao mwingine tena ndani ya NBC kwa msimu mwingine 2023-24, wakiwa na kikosi imara kabisa, kikosi cha kafu ambacho kimeweza kufanikiwa kuweza kutinga hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ukiweza kushuhudia wakiwa na nyota kibao kweli kweli ambao ni wazuri unaweza kusema, na pia ni bora na wanaendana na soka la kisasa ambalo ni soka la kiushindani zaidi. Sasa baada ya kufanya vizuri kote hapo umeweza kushuhudia mambo yakiendelea kuwa mazuri, lakini pia yakianza kuanza kutia wasiwasi ndani ya kikosi cha klabu ya Da Young African. Sasa Yanga waliweza kutangaza kwamba kuna orodha ya wachezaji ambao takriban kama sita mikataba yao inaelekea ukingoni, na mwisho wa msimu huu ndio mikataba ambapo itakapoweza kumalizika kabisa. Wa kwanza ni Jonathan Mkude, ukaweza kumsikia yupo Skudu Makudubela, Metacha Mnata, ukaweza kusikia yupo Bakari Nondo Mwamnyeto, na pia Kibwana Shomali, na pia mtu mwingine unazungumzia Stephane AZIZ Ki. Sasa wote hao pengine wanaweza wakaongeza mikataba ndani ya kikosi cha klabu ya Young African ama wakaondoka, lakini kubwa zaidi ambalo limeweza kujiri ni kuhusiana na mchezaji huyu wa kimataifa wa Burkina Faso. Hapa nazungumzia Stephane AZIZ Ki, yeye ndo ameweza kuzua mjadala mkubwa kweli kweli baada ya mabosi wa Yanga kuona kiwango chake kikiwa bora kweli kweli, akienda kambani mara kadhaa katika mechi mfululizo, ukiweza kushuhudia akiwa ni miongoni mwa wale vinara wa ufungaji katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, na amekuwa ni msaada mkubwa kwa msimu huu ndani ya kikosi chake cha klabu ya Young African. Sasa unaambiwa mabosi wa Yanga wanaitafuta saini ya AZIZ Ki kwa hudi na uvumba, lakini mafanikio yanaendelea kugonga mwamba baada ya mwamba huyo kutokuonesha nia ya wazi ya kwamba hahitaji kuendelea kubaki ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Huo ndio ukweli. Unaambiwa mabosi wa klabu ya Young African wamefanya jitihada zote za kuweza kumpatia mkataba mpya, lakini kauli ya mchezaji huyo anasema ya kwamba anataka kwanza mkataba wake umalizike, then ama kifuatacho aangalie ni wapi ambapo anastahili kwenda kwa wakati huu, ama anasubiri ni ofa zipi ambazo zitakazokuja. Sasa ni ofa kutoka vilabu vya kimataifa zaidi, yanazungumzia nje ya bara Afrika, ama itakuwa ni ndani ya bara Afrika, ama ni hapa hapa nyumbani Tanzania. Ndio kitu ambacho watu wengi wanachokisubiri kuweza kukiona kwa AZIZ Ki, kwamba ni wapi anapoelekea, ni hapa hapa nyumbani katika vilabu vya hapa hapa nyumbani, ama itakuwa ni nje ya Afrika, kutokana na swala lake la kuweza kugoma kuongeza mkataba. Je, atakubali kuongeza mkataba na mabingwa wa kihistoria Young African, ama atatafuta malisho sehemu nyingine kama ambavyo Waswahili wanasema katika masuala mazima ya soka? Weka maoni yako hapo chini, unadhani anastahili kubaki ama Yanga wampe mkono wa kwaheri?